Kwa sababu dhambi zilitufikisha mpaka kuzimu. Tulikuwa tumezikwa na dhambi, tulikuwa tumezama na dhambi, tulikuwa tumefunikwa ndani ya kaburi ya dhambi. Sasa tulipopendwa, mwenyewe kutupenda ilibidi ashuke kutoka mbinguni, asiachie tu dunia. Ilibidi atoke na kudunia naye azikwe, aende kutukuta mpaka huko mahali dhambi ilikuwa imetupeleka. Wale ambao wanatafuta kuokoa waliozama, mtu aliyezama hauwezi kumwokoa na wewe kama haukuingia ndani ya maji, na wewe kama hautaloana, inabidi na wewe uloane, uingie ndani ya maji kukutana aliyezama. Wakati Mungu alipotupenda, alipoonyesha mapendo yake, nasema alipoonyesha mapendo yake, mapendo yake haikuwa ya maneno maneno, haikuwa tu maneno. Alitupenda kwa neno na kwa tendo. Tunaita amour en action au amour agissant, mapendo yanayotenda kazi, yale mapendo ya Mungu aliyotupenda nayo, ambayo ni mapendo yaliyo na urefu mkubwa, urefu juu na urefu chini ya upendo wa Mungu. Ukiuliza kuna kilomita ngapi ya kutoka hapa chini mpaka mbinguni, hesabu yake iko kubwa, maelfu na maelfu na maelfu na maelfu, ili ni kushindwa kuhesabu. Wakati mtu anashindwa kuhesabu, anasema elfu na elfu mara elfu mara elfu na elfu. Pale ni kutafuta kuonyesha ya kwamba ameshindwa kuhesabu. Mapendo ya Mungu hayana hesabu. Mamesure zetu za hapa dunia ziko na hesabu. Hapa mimi nakuwa na urefu ya 1 mètre 60. 1 mètre 60 iko kipimo, na maisha yangu iko na kipimo. Kipimo yake walipoieleza katika Zaburi, wanasema maisha ya mtu kipimo yake iko 70, akiwa na nguvu ni 80. Akijikaza anaweza kuwa manonanta, akifika masaa mara moja na maisha yake inakuwa haina maana, inakuwa haina maana, anaanza kuwasahau watu, hajui aliona nani, hajui anagusa nini. Unakuta hata kwamba wakikuzidishia na miaka wewe peke utaregrete, kwa sababu utaanza kusema si uniache basi niende. Tuna mipaka ndani ya maisha yetu, tuna mipaka. Mipaka yenyewe inatufanya na sisi tusiwe na kiburi. Hatuna sababu ya kuwa na kiburi sababu ya mipaka tuliyo nayo. Hata mtu awe tajiri, mipaka aliyo nayo inafanya na utajiri yake asirizike, asiweze kujuir na richesse yake. Hata mtu hawezi kuwa na masomo mrefu, mipaka yake inafanya na diploma zake kwanza hawezi kuzirithisha watoto wake. Ni kitu yenyewe inafanya diploma kuwa kitu bure, sababu haiachi wake mtu yeyote. Ukikufa na diploma yako inakufia pale, itakuwa tu mu historia na mu vitabu ya kwamba alikuwa diplômé, alikuwa licencié, alikuwa docteur, alikuwa grand professeur, lakini kwa sababu ya mipaka yake inafanya elimu yake nayo isikuwe sababu ya kujisifia. Yeremia aliandika ya kwamba mtu asijisifu kwa sababu ana mali, mtu asijisifu kwa sababu ana nguvu, mtu asijisifu Urefu chini ya mapendo ya Mungu, upana wa mapendo ya Mungu. Ile kusema upana ya mapendo ya Mungu, ndio tunasema de l'est à l'ouest, de l'est à l'ouest. Mahali jua inatokea na mahali jua inaenda kulala, mpendo ya Mungu, pendo la Mungu, pendo la Mungu linavuka ile mipaka yote, kwa sababu ukisema ngoja niende west nione kama nitaishia wapi, utaenda unaenda tena unaenda tena unakuta ulishatokea ku west. Na ukisema ngoja niende ku west, kwa sababu tunasema watu ya west, tuende kule ku west, mara nyingine nageukaka conflit ya est na west. Wase watu ya est, watu ya Nord Kivu, batu wana banguna barebe. Basi na sisi tunasema mtoke kule, ndiye watu ya west mnashindwa kuongoza nchi. Alo inakuwa conflit ya est na west. Lakini wakikwambia basi endelea west, utavuka unapita Kinshasa, unaendelea unafika Congo Brazza, unaendelea mpaka unasema sasa west nitaishia nayo wapi? Utaenda jikuta ulishafika est. Acha niwaulize, si jana tuliona jua inaenda ng'ambo za west, si vile? Jua nini imelamuka kwa est? Madam Mama Bella, jua nini jua ilitokea ku est yenye ililala west? Ilienda lala west, inalamuka ku est. Sasa kitanda yake iko wapi? Unajua mahali ililala? Hapana. Ni kwamba kuna watu wanagombana kwa bure. Kuna watu wanagombana kwa bure, yenye tunaita cycle. Kuko system ya rotation, system ya rotation ya mpaka mzunguko wa dunia. Sisi ambao tunaishi juu ya dunia hata hatujui inazunguka namna gani. Lakini nataka kusema ya kwamba Mungu wetu hana vipimo. Mungu wetu hana nini? Hana vipimo. Ni zaidi kuliko tunavyowaza, ni zaidi kuliko jinsi tunavyozania. Mungu anatupenda kwa mapendo makamilifu, na kwa sababu ya mapendo makamilifu akajitoa kwetu. Tunasoma katika Yohana ya kwanza sura 3 tukianza mstari wa 16 ya Yohana ya kwanza. Somo yetu nasema mapendo. Mapendo, kupenda Mungu sana ina maana gani? Kwa sababu aliyesamehewa sana, aliyesamehewa mingi anapenda sana. Inasomeka hivi katika Yohana ya kwanza sura 3 na mstari wake ni wa 16. Ni kwamba kwa hivi tumefahamu mapendo kwa kuwa yeye alitoa uzima wake kwa ajili yetu. Imetupasa sisi kutoa uzima wetu kwa ajili ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Tumefahamu ya kwamba yule aliyetupenda alitoa uzima. Ndio ile tulisema l'amour en action. Hatuwezi kuelewa mapendo ya Mungu isipokuwa sadaka aliyoitoa. Sadaka ya upendo wa Mungu ni sadaka ya mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Sadaka ya upendo wa Mungu ni uzima wake. Bei yake ni kubwa, ni gharama kubwa sana. Nilielewa leo ya kwamba ni lazima tujue yeye aliyetupenda alitoa Nisema na sisi imetupasa na sisi kufanya nini? Kutoa uzima wetu, kutoa, wengine wanasema kutoa uhai wetu. Ni kwamba tuna répondre kwa sadaka ya upendo wa Mungu kwa njia ya sisi pia kujitoa kwake. Mesure ya upendo wetu kwa Mungu ni jinsi tunavyojitoa kwake, jinsi tunavyojitoa kwa neno lake, jinsi tunavyojitoa kwa kazi yake, jinsi tunavyojitoa kwa kanisa lake, na jinsi tunavyojitoa kwa dunia ambayo Mungu alipenda, kwa sababu Mungu alipenda dunia. Mungu alipenda ulimwengu. Kadiri Mungu alijitoa kwa dunia, evangelisation inafanyika kwa upendo. Hatuwezi kuhubiri watu wenye hatupendi. Hatuwezi kuhubiri mataifa yenye hatupendi. Hatuwezi kuhubiri makabila yenye hatupendi. Hatuwezi kuhubiri matribu na maetnizi yenye hatupendi. Kama unachukia kabila fulani, si njo ilikuwa problème ya Yona? Problème ya Yona ni kumtuma aende kuhubiri kabila yenye hapendi, yenye anahesabu kuwa ni wasiotahiriwa, les incirconcis. Vile njo walijulikana watu wa Ninawi, watu wasiotahiriwa. Kitu ya pili, watu wasiojua mkono wao wa kushoto na mkono wao wa kuume. Si pale tutasema ni illettrés sana, wenye hawajui gauche na nini na droite, wenye wako mu confusion wakati wanaabudu Mungu wao ni sanamu. Mungu wao ana macho hawezi kuona, ana masikio hawezi kusikia, ana miguu hawezi kutembea. Kisha wale wanamwabudu wanasema njoo Mungu. Ni watu wasiokuwa na Mungu duniani. Sasa wale wasiokuwa na Mungu duniani, wasiojua na mkono wa kushoto na mkono wa kuume, ni kusema hawajui mema, hawajui na mabaya, hawana sheria, hawana Mungu na hawana sheria. Des hommes sans Dieu et sans loi. Kama mtu hana Mungu, hana sheria na hana imani, utasema upotevu wake iko mkubwa. Sasa kwa maono ya injilisti na nabii Yona alisema wale tu ni watu wa kuangamia, na gizi Mungu alishapanga kuangamiza, ile njo solution, ile njo solution, waangamizwe. Wakati hauna upendo, furaha yako ni kuangamia ya watu. Furaha yako ni kuona watu wakikufa katika dhambi zao, kwa sababu hauna upendo. Kwa sababu ya kukosa upendo na kulamuka kusema mwani nitembelee jirani nimwambie Mungu anakupenda, na kusalimia jirani usiyempenda haitawezekana. Wakati mhubiri yule asiyekuwa na upendo, wakati alisema vya kuhubiri vile sitaki, njia zangu nitapita njia nyingine. Njia nyingine alipoipitia, kwa sababu Mungu hazihakiwi, Mungu akambana akitoroka kazi yake, akikwepa mwito, Mungu akamshika. Nilikuwa nikiuliza moyo wangu ni kusema, kama mtu wa kukataa kuhubiri banampatia punition ya kumezwa na samaki, mwizi atapata punition gani? Mlevi atapata punition gani kama mwenye kukataa kuhubiri banampunir kumezwa na nini? Na samaki. Mtu mmoja tupatie jibu. Ni kama vile kuomba, kama kuomba, kutokuomba iko na punition. Kutokuomba iko na Ita le péché de ne pas faire le bien. Yakobo ndio alisema ukijua mema kisha usiyafanye, kwako wewe ni nini? Ni dhambi. Ah, si tu sais ce qui est bien et que tu ne le fais pas, pour toi c'est un péché. Unajua kusalimia gizi ni mzuri, kupenda watu gizi ni mzuri, kusaidia watu gizi ni mzuri. Unajua mema lakini hauyafanyi. Sasa kama kutenda mema inakuwa na malipizi usipoyafanya, sawa jinsi Yona alipata malipizi ya kutokuhubiri. Kutokuhubiri. Hatuzoei kuhubiri hivyo, kusema maneno yale, kwa sababu tunazoea kusema nimeokoka, dhambi zangu zimesamehewa, nimetakaswa mara moja tu na damu ya Yesu. Lakini ukiambia watu tena sasa na kutokuhubiri, kutokuhubiri nayo ni problem, kutokuomba ni problem. Watu watasema mwalimu na exagere, sainteté haiko kwa hili niveau. Utakatifu tusikutafutie mu matendo ya kutofanya nini, ya kutokuhubiri. Utakatifu tuutafutie tu mu kutokuiba, mu kutokuzini, pale tunasema kule kule kuko sainteté. Lakini kutafutia tena sainteté kutokuomba na kutokusoma Biblia, tunataka exagérer mu sainteté. Lakini acha nikwambie, somo yetu inasema aliyesamehewa mingi, sile ni kote ya dhambi. Aliyesamehewa mingi anafanya nini? Anapenda sana. Sasa ile kupenda sana ndio yenyewe tunataka kukazia. Haiko kutokuiba hapana, haiko kutokuzini hapana, kupenda sana, kupenda Mungu sana. Sasa kupenda Mungu sana, kwa sababu Mungu alitupenda sana, alitupenda kiasi ya kutoa uzima wake kwa ajili yetu. Akatoa mwana wake na mwana wake akajitoa. Katika Tito sura yake ya 2 na mstari wa 14 ndio inasema aliyejitoa na kufanya nini? Chapitre 2 verset 14 ya Tito, ambaye alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu atukomboe toka uovu wote. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya upendo wake, atukomboe toka uovu wote. Pale amemaliza? Hajamaliza bado. Ya pili, na kujisafishia watu wawe mali yake mwenyewe. Ile ni deuxième niveau ya kutupenda na kujitoa kwetu, ajisafishie, yaani afanye watu walio safi, bajene wenye wako propre propre, walisema purifié, wenye wamesafishwa. Ile kusema kusafishwa njo ilizala terme basukura, batu wenye wako propre. Kwa époque ya zamani, wakati waliona mtu amekuwa protestant, mara moja kuwa kutoka mchafu chafu ya ulevi, mara moja wakati anakuwa converti protestantisme, mara moja wanamukuta alishavala, alishakuwa na nawa, alishakuwa na ordre mu maisha yake, wakasema alishakuwa musukura, yaani alishakuwa très propre et ordonné et administratif. Na pale ndio walikuwa ba premier commerçant mu Butembo na ba premier riche ya mu Butembo, basukura. C'est-à-dire anapata qualité ya kuchunga na mali yake na kutafuta makuta, na anazipata na anazichunga mzuri na anaziaffecter mzuri.
Ikafika na wakati ya kunawa, kama mnanawia,
Mwenyewe. Nyuma ya kukuwa safi, jambo la tatu ni gani? Watu ambao ni wenye bidii. Nilifurahia sana ile neno kusema wenye bidii. Nyuma ya kusafishwa ni kupata zèle, les hommes et les femmes zélés. Si wote tuseme zélé. Iko français yenyewe tunaweza kuelewa vizuri. Le zèle, le zèle inasomeka sana wakati tunapozungumza juu ya silaha za Mungu katika Waefeso sura 6 inasema tukiwa pia na zèle, miguu yetu iko zélé kupasha habari njema, kukuwa na mbio, kukuwa na mbio kwa miguu yetu, kukuwa na vitesse, vitesse yenye tuko nayo ya kuhubiri habari njema. Wakati banaicalculer banaona vitesse yenyewe iko yulu sana. Iko wakati ukiona pikipiki zinakimbia, surtout trois pneus, njo unasemaka nishongee ba, kwa sababu vitesse yake inaweza fanyisha accident, haitahurumia mtu. Ngoja nimwache apite. Mpaka na wewe mwenyewe kutembeza gari unasemaka hii trois pneus isinikwarusi, ngoja nimupitishe. Nataka kusema juu ya neno bidii. Tuseme sote bidii. Watu waliosafishwa, waliokombolewa tena ni watu wenye nini? Wenye bidii. Bidii tena wakaongeza sana, wenye bidii sana sana. Katika nini? Bidii sana katika kazi njema. Sema maneno haya, onya na kuhamakia kwa nguvu zote, hata mtu mmoja asikudharau. Hii verset 14 yenye tuko naeleza ndani yake kupenda Mungu sana kwa sababu ya kusamehewa mingi. Kusamehewa mingi, dhambi zilizo nyingi. Tulisoma katika Luka sura 7 47, dhambi zetu, dhambi zako zilizo nyingi zimesamehewa, zimelipiwa. Jana tulisema zimelipiwa gharama kubwa, gharama kubwa, na ikaleta msamaha mkubwa. Makofi kwa Bwana. Dhambi nyingi, gharama kubwa, msamaha mkubwa. Na leo tunasema kutoka msamaha mkubwa tunapenda sana, tunapenda kwa bidii, kwa bidii sana, kwa bidii sana. Nataka tuweze kuelewa namna gani tunavyofuata maneno ya Mungu kwa bidii sana, namna gani tunavyomtumikia Mungu iwe kwa bidii sana, namna gani tunavyopenda kanisa kwa bidii sana, kwa sababu alaaniwe mtu yule anayefanya kazi ya Mungu kwa nini? Kwa ulegevu. Nilipata verite ingine moja katika Zaburi 37 inasema, fanya Mungu kuwa furaha yako, fais de l'Éternel tes délices. Kisha wakasema, il te donnera ce que ton cœur désire. Ukifanya Mungu kuwa furaha yako, kuwa upendo wako wa sana, naye atafanya nini? Naye ataangalia, atajishughulisha na haja zako, mahitaji yako atajishughulikia nayo. Wakati umemfanya Mungu kukuwa wa kwanza, unafanya Mungu kukuwa priorité ya maisha yako, unamfanya kukuwa important. Unasema Dieu est important, Dieu est le premier, au premier plan, le royaume de Dieu et sa justice.
Jipa raha Mungu. Mwingine njoo ni exagere, anasema na usijipe raha kunywa mai. Kama unakunywa mai yako, kama unakunywa sikre yako, na wewe jipe raha, kwa sababu kila mtu ni mdomene yake. Haya, ni mdomene yake. Vyenyewe na wewe unakuta ni vya maana kwa maisha yako, vifuate kwa furaha na kwa bidii. Vipatie thamani, patia valeur imani yako, patia valeur Mungu wako, patia valeur maneno ya Mungu wako, uipatie kipaumbele, uifanye kukuwa priorité de priorité. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio tunaita kupenda Mungu sana. Ya pili nilipata katika Yohane sura 15. Katika Yohane sura 15 inaitwa demeurer dans l'amour de Dieu, kudumu katika upendo wake. Katika Yohane 15 nilipata verite mingi zenye zinahusu kupenda Mungu sana. Nilipata ya kwamba Yesu mwenyewe anaambia wanafunzi wake, siwaiti tena ninyi watumwa, lakini ninawaita tangia leo, ninawapa identite ya mpya, ninawapa carte d'identité mpya, ninyi ni rafiki zangu. Hamuko tena watumwa, msiite tena, haiko tu wanafunzi, vous êtes mes amis. Sasa wakati watakutana Yesu, wataanza kumwambia bonjour mon ami. Na Yesu anasema Petro, bonjour mon ami Pierre, bonjour mon ami Jean, mon ami ça va mon ami. Sasa wakati pasteur na Wakristo wanaanza itana les amis, les amis, les amis de Dieu. Bwana Yesu asifiwe. Les amis de Dieu. Tulicree groupe moja tunaita les amoureux de Dieu. Ah, bapenda nao banani? Ba Mungu. Les amis de Dieu. Ni katika Yohana sura yake 15. Napenda sana tuweze kusoma andiko hili. Kwanza, mstari la kwanza inasomeka, mimi ni mzabibu wa kweli na baba yangu ni mkulima. Tuone ile amitié, amitié ya mkulima, amitié ya mkulima na mzabibu. Amitié, ukiuliza kule Beni, amitié ya wakulima na kakao na shamba ya kakao jinsi banaipenda. Ah, njo inakuwa njo terme, njo mot de passe kakao, kwa sababu inapendwa sana. Hapa ilikuwa mambo haiko ya kakao, ni ya mzabibu. Huko fruit ingine inapendwa sana inaitwa raisin. Kama unakunywa jus ya raisin, unakuta nayo jinsi Mungu aliiumba ndani yake utamu ya kipekee. Unasema lakini Mungu aliumbaka raisin namna gani? Huku kwetu tunasema pomme, ndio fruit préféré, pomme. Wakati unakunywa jus ya pomme, unasikia Mungu aliweka ndani yake utamu ya kipekee. Mzabibu ilikuwa ya kupendeza sana, na wakati ililimwa, benye kuilima balijitoa kulima mzabibu. Sasa wakati wanasema baba ni mkulima, baba ni mkulima, rara tunasema Mungu ni mkulima, tunasema Mungu ni mfalme wa wafalme, tunasema Mungu ni baba, tunasema Mungu ni rafiki, lakini kusema Mungu iko agriculteur, kusema hata commerçant, lakini Mungu iko mkulima, iko engineer, en agronomie. Huyo Mungu aliye mkulima, sikiliza, kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda analiondoa. Anaondoa kila tawi lisilofanya nini? Lisilozaa matunda. Kila mmoja aseme mimi ni tawi. Kwa mkono wako juu, mimi ni tawi tayari kuzaa matunda. Sasa mimi nakuuliza, usipozaa matunda, Inasema ninyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno ambalo niliwaambia ninyi. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, sawasawa tawi ilivyowekwa ili isivyoweza kuzaa matunda peke yake kama halikai ndani ya mzabibu. Hivi hamwezi msipokaa ndani yangu. Nilipata tafsiri nyingine ya kupenda Mungu sana, niliita demeurer. Tuseme tena demeurer. Katika chapitre hii yote terme demeurer banairépéter tena na tena na tena. Ndani yake nilipata demeurer dans la parole. Ile ni ya ngapi? Ni ya kwanza. Ya pili, demeurer dans son amour, kudumu katika mapendo yake. Ya tatu ni kudemeurer katika kazi yake ya kuzaa matunda. Kazi ya kuzaa matunda inafaa una demeurer ndani yake. Dumu ndani ya kuzaa matunda, dumu ndani ya neno, dumu ndani ya upendo na dumu ndani ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Iko watu mingi wanapenda maneno ya Mungu, unakuta kabisa walishaka demeurer maneno ya Mungu, étude biblique, majifunzo ya Biblia, unakuta na demeurer, anapenda neno la Mungu, anapenda majifunzo ya neno la Mungu. Eske tuko d'abord kwa ile niveau? Niveau ya kwanza, niveau A ya kudumu kupenda neno la Mungu, ile nayo tunaweza kusema tuko mu quel niveau, hauteur na longueur na largeur ya kupenda maneno ya Mungu. Nayo iko ku niveau, unaweza jipatia combien de pourcent ya kupenda neno la Mungu? Papa Bele ndio anazoea kusema wenyewe walisoma ni wangapi? Wakati ana calculer inakuwa kama moitié au au-delà de la moitié, chini ya moitié benye kusoma neno la Mungu. Kusoma neno la Mungu iko naanza kukua un peu démodé par rapport na kufuata film. Jeunesse bako très zélé kufuata film. Bongo kweli, ukifungula écran pale kunyumba, nasema ufuate film d'action, film de guerre, film de guerre tena ya série, utaifuata lundi, mardi, mercredi, tena watabanégocier kusudi muende kula chakula, sababu mlishajazwa film mpaka kukutosha kwa ile kitu na kipenda, itabidi kraka, itabidi kabla na kukokota. Mtu mwenyewe anaita kukula. Au mara nyingine wakasema mzimishe, tunataka omba, mzimishe kwanza télé, tunataka na kuzimisha télécommande. Kuipana, unaipana difficilement, kwa sababu kuna vitu unavipenda na haupendi kuachana navyo. Kupenda neno la Mungu, wangapi ni wapendelevu? Où sont les amoureux de Dieu? Où sont les amoureux de la parole de Dieu? Bangapi ni banani bakupenda neno la Mungu sana kwa moyo wao wote, kwa akili yao yote na kwa nguvu yao yote? Sasa tutafute na wenyewe wana mémoriser hata chapitre moya ya Tito sura 2. Si kusoma inakuwa difficile, kwa sasa kumémoriser. Tukisema tumémoriser chapitre na tutaisema hapa kwa akili bila kusoma, pale watasema papa Abele unataka kutufukuza kanisa kwa sababu ile hatutaweza. Lakini na kumémoriser nyimbo nayo ni difficile. Tangu mumeanza imba hapa, mnaimbaka na macahier. Sisi tulikuwa naimba na macahier, lakini leo waimbaji ya leo hawako kwa ile niveau, kwa sababu kukamata hivi vitabu wanakuta c'est trop bas.
Na mémoire yako mko verset ngapi? Daudi alisema, nimeficha neno lako moyoni mwangu nisije nikakutendea dhambi. Nimeficha neno lako, hapana tu mkichwa, muroho, kwa sababu kuko tofauti ya kichwa na nini? Mtu anaweza kuwa na vitu mingi mkichwa, lakini roho na iko vide. Unaweza memorize na mashairi ya Biblia, lakini muroho na muko vide. Nataka tujulishane ya kwamba ya kwanza ni kukaa katika neno la Mungu. Hilo ni hatua ya kwanza ya kupenda Mungu sana, ya kupenda Mungu sana. Historia ya Mission Évangélique pour le Sauvetage ilikuwa caractérisée na kupenda neno la Mungu, na watu walipewa jina ya kuitwa wa méditeur. Wa méditeur. Les méditeurs, méditation iko exactement modèle ya wanafunzi wa Beroya ambao walikuwa wanajifunza neno la Mungu ili sonder les Écritures. Vile ndio Biblia inasema, ili sonder quoi? Les Écritures. Ile kusonder les Écritures ndio tunaiita ku français facile méditation biblique. Ili sonder les Écritures. Haiko tu kusoma, iko kuwaza juu ya neno, iko kuchunguza neno la Mungu, iko kuchambua neno la Mungu, kuchunguza na kuchambua na kucheua neno la Mungu. Njo ilifanya mbuzi kuwe nyama ya kukula. Jenye ilifanya nguruwe isikuliwe, haijui kucheua. Mbuzi na meza tena inarudisha chakula iliyoimeza, nasema ngoja tena nitafunye. Busiku kwenye hakuna mayani, unakuta tena iko natafuna. Nasema hii mbuzi iko nakula tena nini? Hapana, ni chakula yake ya mchana. Tena inairécupérer, inasema ngoja tena nikule, nitafunye tena mzuri, ikale kwa estomac bien. Amen. Eske tunaweza fika hata nyumbani tunasema tucheue mafundisho yetu ya asubuhi, tuicheue tena magharibi, tuicheue tena tunapokutana tukisalimiana. Tuicheue tena tunaposalimiana. Bwana Yesu asifiwe. Kadiri tutajifunza hivyo, tutaonyesha ya kwamba tunapenda Mungu sana, kwa sababu Mungu ni neno. Hatuwezi kumpenda Mungu bila kupenda neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, kudumu haiko tu katika neno, iko pia kudumu katika pendo lake. Kudumu katika pendo lake ni kwamba mapendo ya Mungu inakuwa sababu tena na tena ya kuweza kuméditer namna ulivyopendwa na namna ulivyookolewa. Unaifanya kuwa objet ya méditation. Unasema, lakini niliokoka namna gani? Jinsi nilivyosamehewa, jinsi nilivyokubaliwa, jinsi nilivyotakaswa kusudi niwe mtakatifu. Ni mapendo namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Demeurer dans son amour. Ya tatu ni demeurer dans son œuvre. Kufanya kazi yake ni jambo la kudumu ndani yake. Hatuwezi kuona matunda kama mambo haya matatu hatudumu ndani yake. Produire les fruits, matunda, kusudi tupate matunda, tudumu ndani ya neno, tudumu ndani ya upendo na tudumu ndani ya kazi yake. Mungu atubariki.